Itakuwa hivi hivyo na tutaelekea huko State House. Nitamuita mzee Nyachae.
Haya, leo nilikuja hapa nikisimama hivi, mimi sina jambo la kueleza. Nyinyi ni watu wenye akili, mko na macho, mnajua ninasimama wapi. Mimi nawauliza nyinyi wenyewe, nikisimama mbele yenu sasa kwa hii mkutano, fikira yenu, kwa sababu mliniuliza swali kwa redio ati ninasimama wapi. Mnafikiria ninasimama wapi sasa? Ninasimama wapi? Wengine tunazeeka, tunawaambia nyinyi vijana, hata wewe ni kijana ambaye atakuwa rais wetu, ukumbuke sisi tunawachia nyinyi madaraka hii, mulinde hawa vijana, muwalinde kabisa. Hatutaki ile lugha tumeambiwa mwaka in mwaka out, mwaka in mwaka out. Vijana for tomorrow, vijana for tomorrow. We want vijana for today. Hiyo ndio vitu tunahitaji sasa.
Kwa kimila yetu, mzee kama Nyachae amezungumza, ni vizuri sasa mpatie mkono yule president mtarajia, vile amenipatia mkono kwa uongozi. Si namna hiyo? Hiyo ndio mila safi. Kwa sasa niko tayari kumuita Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tafadhali sasa ni wakati wako upewe mkono na mzee Nyachae na sisi tuwe ki. Thank you. Huyu ndio president mtarajiwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Asante sana, asante sana Profesa Ongeri, asante sana mzee wetu mzee Simeon Nyachae, viongozi wote, wananchi wa Gusii, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tu tusalimiane ile ya hewa pahali tulipo. Asanteni sana na nawashukuru sana ukaribisho wenu mwema. Wale ambao tumeungana nao tumekubaliana ya kwamba siasa za Kenya lazima zibadilike, isiwe tena ni zile siasa za chuki na kugawanya watu katika msingi wa kikabila, tukijua ya kwamba shida ya Mkenya ni sawa pahali popote alipo, akiwa Mkikuyu, akiwa Mkisii, akiwa Mkalenjin, akiwa Mjaluo au Masai. Tunataka kuhakikisha vijana wetu wako na ajira. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tuko na barabara nzuri. Tunataka kuhakikisha wakina mama wetu wakienda hospitali kuna dawa. Mambo haya ndiyo sisi kama Wakenya tunahitaji. Na niko hapa siku ya leo nikiwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tushirikiane pamoja, tuunde serikali hiyo pamoja nanyi.
Nataka kuwahakikishia yale ambayo yametajwa pia hata na mzee, ya kwamba mambo haya tutayaweka muhimu. Tunajua ya kwamba shida yetu kubwa ni ajira kwa vijana wetu, na sisi tumeamua ya kwamba hiyo ndio tutaweka muhimu nambari moja, tukianza na tukisema ya kwamba katika serikali yetu 30% of all procurement itawekewa vijana na wakina mama, na ndio tuweze kuhakikisha katika kila kona ya Kenya uchumi wetu unakuwa. Na tukiwa tunafanya hivyo, wenzangu, tukiwa tunafanya hivyo, tumesema ya kwamba uchumi wetu hatutaki uwe unakuwa kule Nairobi, na nakubaliana na mzee Nyachae ya kwamba ndio mwananchi wa kawaida ajue uchumi unakuwa, lazima uchumi tuanze kuuzalisha kutoka mashinani, na kila Mkenya asikie ya kwamba anajumuika katika huo uchumi. Wenzetu, mambo haya ndio ya muhimu. Vijana, we have a great potential and a great future. Vile mzee Nyachae amesema, tukitumia teknolojia, tukitumia fikira zetu, tuanzishe factory ndogo ndogo katika kila eneo, cottage industries katika kila eneo ya Jamhuri ya Kenya. Vijana wetu wataweza kupata ajira na pia biashara hazitakuwa biashara ndogo ndogo, kubwa kubwa tu, lakini tuwe taifa ambalo kama India na zingine ambazo zimejengwa na zimesimama kwa sababu ya industries ndogo ndogo. That should form the basis of our economy, so that we can ensure equity, so that we can ensure fairness, and so that we can ensure inclusive growth in a nation called Kenya for the pride of all of us together. That is the path. That is the path. My brothers and sisters, I am here today pleading with you to join hands with me so that we can build that new Kenya. Mutakubali tufanye hivyo? Mutakubali tufanye hivyo? Hebu nionyesheni kwa ishara ya mkono kama mtakubali tufanye kazi hii pamoja nanyi na tushirikiane pamoja kwa mapenzi, tujenge Kenya mpya. Mimi nasema ya kwamba sisi hatuna vita na mtu, na hata jirani wenu hapa mwambie Uhuru hana vita na yeye, lakini tunataka siasa za mwanzo mpya na siasa za kuleta Wakenya pamoja. Mtakubali wenzangu wa Gusii tufanye kazi hiyo pamoja nanyi? Mtakubali tufanye kazi nanyi? Nionyesheni tena kwa mikono kama kweli tutafanya kazi hiyo pamoja. Asanteni sana.